Wa he usikisa bana mzee, ukiniangalia hivi mimi nimeshtuka yangu yote. Yaani wewe unasikia aje? Naona dem fulani yako hapa anaitwa Anfa ama ni Anfac. Poleni nisameni hiyo part ya jina but ni Anfa, twendeni na Anfa. Wewe unasikia huyu dem vile tunabonga saa hizi ana plead mazee apate justice yake. Kisa na maana kuna bazenga fulani alikuwa ametoka pande za US anaitwa Roberto. Huyu bazenga alikuja Kenya, Anfa na Roberto wakapendana na 5 days hata before huyu Roberto arudi Mayolo arudi US wakafanya kitu naona inaitwa Nika. Nika sasa ni harusi ya hiyo ya Kiwalalo sasa, ama ndio jina ya harusi ya Kiwalalo, ya chana hiyo part wewe inaitwa Nika. After sasa vile walipiga hii shughuli, sasa ni bazenga ya ingeingie Mayolo, so hawa wana date tu, lakini saa agreement ya huyu Roberto na huyu Anfa ilikuwa that after 6 months watapatana na waendelee kuishi wote wawili pamoja. Lakini bana, amini usiamini, after vile Roberto alienda Mayolo, huyu Anfa alikuja akajua that salale, kumbe huyu Roberto ni mkora, like ni mtu mwenye ako na bibi wangapi? Wawili ama hata wengine wawili. Sasa huyu Anfa sinaingia research yake mpaka akapata namba ya huyu ule bibi moja mwenye ako hizo mapandi, wakaanza kubonga nini nini. Sasa ule bibi ile side nyingine akaambia huyu Anfa, usikii sasa huyu Roberto hakuna vile yako juu hata mimi aniokoleangi pamoja na wajunia wetu. Sasa Anfa akakula moto akaambia huyu Roberto ni aje, mimi nataka tufanye aje, nataka tu divorce. Unanipata? Sasa Roberto akakata hiyo shughuli akaanza kumthreaten. Sasa vile ili happen akapata kitu ya kumblackmail ni ati kuzo ya Anfa alirecord Anfa akichange manguo akatumia nani ule Roberto. So Roberto alikuwa anatumianga hii video kukuwa na blackmail huyu Anfa kwa zile za anamwambia yeye nda release hii video itachomoka itachomoka nini. Lakini sasa mazee after vile saa udem aliamua hacompromisiki, akaamua saa nikaende kaende mazee, mimi lazima unipatie divorce yangu nitafute vitu zingine za kufanya. Usikisa bana, ule Roberto alitumia huyu Anfa mabazenga, inasemekana ni wasita, siko sure of the number, but alimtumia mabazenga walikuja hapo hivyo wakashika Anfa wakaenda wakamweka mahali wakamfunga wakamfungia wakamchambua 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 wakamaliza wakampiga. Na hii time yote amini usiamini, wanarekodi ma videos wakitumianga ule bazenga ako Mayolo ule Roberto sasa, na mpaka hizo ma videos zimeleak. Naona watu wakizitafuta huko hivyo Telegram, like hizi videos ziko tu around, lakini si video mzuri wewe mzee ukiwatch. Achana bana, mimi nimeiwatch naweza kuambia ndio maana nimeshtuka mpaka saa hizi juu nashangaa what the fuck man, watu wa sita watakuwaje wanachangamkia dem moja tena ni msichana mdogo kabisa. Na kwani pia huyu mzae ego yake rada kwani iko namna gani? Sasa si hapa ni huyu sasa Anfa mazee ionekane bana vile atapata justice yake ama namna gani, si ndio? Apate justice. Na pia saa hizi nimetoka pale hivyo kwa news guy, aye big up news guy mazee, nimeona akisema ati kuna mademo walalo amemtext juu ya kitu inaitwa kufsi. Ni kufsi, nimeipata vizuri wenzangu kutoka Walalo, si ndio? Ni kufsi. Sasa hiyo kufsi ati kumbe sasa kufsi ni jina ya hiyo kuchambuliwa by force ya hiyo side yao. Unasikia ati kumbe ati cases mingi za hiyo mbogi azionangi ni light of day. Azifikangi kwa koti, ati hizo wanamalizananga boma kwa boma, ati kuja tubonge, compensation inapigwa. Hayo unaona vile hizo shughuli zinaisha na ujue hata siku mingi hazijaisha. I think hata ni wiki tu bado. Huko hivyo pande za Wajir kuna mtoi fulani anaitwa Gala Abdi mwenye alifosiwa forcefully kuolewa na mtu mwenye ako 55 akiwa ametolewa kwa kambi. Akakuja vile alikataa hiyo shughuli, ilikuwa tu anaingiwa physical daily, akaambia mpaka mzazi. Mzazi mwenyewe asikii, mpaka niliona mzazi akiplead for justice nikashangaa, wewe mzazi, na ulikuwa ushaambiwa nataka sasa tena usaidike aje tena. Huyo mtoto alimgenyesha huyo wa 17 akarudi bado akachapanishwa nini, inaitwa aje, akapigwa moto. He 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 he. Nimeshtuka sana bana, wa wa wa.